Baada ya hapa kama Simba atapata matokeo, hakuna atakayemgusa. Watakuwa na kazi sana Yanga mzunguko wa pili.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa, kukuchi kuna kuchalia hewa nzuri. Nadhani unaona hata jua limetua. Tukitafuta Oktoba 19, 2024 kuelekea kwenye mechi ya watani wa jadi ya ligi ya kwanza, si ndio, mzunguko wa awali.
Mzunguko wa kwanza ndio.
Tukikumbuka ndani ya mwaka huu 2024 zimeshachezwa mara mbili dabi hizi. Kuna mchezo wa ligi ambao ulikuwa na matokeo ya 2-1, alafu kulikuwa na mchezo wa ngao ya hisani au ngao ya jamii wa matokeo ya 1-0. Lakini zote hizi moja kati ya dabi ambazo zilikuwa na ushindani, ukiachana na ile ambayo ilikuwa ya mwaka jana 23 Novemba 5 ambayo ndo kidogo ilikuwa imekaa na upande mmoja.
Sasa.
So kwa upande wangu niko tayari. Leo ni Oktoba 17, tumesaliza siku moja tu ya Ijumaa. Jumamosi tuamkie kwenye mtanange huu mkubwa kabisa, si tu Tanzania na mipaka yake, lakini Afrika Mashariki, Afrika kiujumla na duniani, kwa sababu sisi tunafanya hizi habari za michezo, tuna ndugu zetu na marafiki zetu na majamaa nje tofauti tofauti, tunachekiana kwenye WhatsApp, kwenye magroup tofauti tofauti, Instagram huko DM, watu wakiwa na hamu kufuatilia mchezo huu. Na sasa hivi access ya kupata michezo hii ni rahisi kabisa, una stream na mambo mengine yanaendelea, of course, yeah.
Tuanzie hapa brother. Wengi wanasema kwenye hii dabi Simba ni miongoni mwa timu ambayo inaonekana kama inaingia underdog kutokana na performance ya Yanga, lakini pia kutokana na matokeo ya mechi tatu kwenye hizi dabi ambazo Simba na Yanga wamekutana.
Head to head, yes, favorite atakuwa ni Yanga kwenye upande wa engo nne tofauti. Amekuwa anafanya vizuri kwenye michezo ya ligi kuliko Simba, si tu kwenye dabi, kiujumla yake. Ndio maana misimu mitatu mfululizo Dar es Salaam Yanga Afrika ndio mabingwa, si ndivyo? Lakini ndio bingwa mtetezi, si ndivyo? Lakini katika mechi tano zilizopita Simba amepata ushindi mchezo mmoja ambao ulikuwa no, amepata ushindi wa ligi ambao ilikuwa 2-0 2023, mchezo wa mwisho wa ligi unaokumbuka 2-0, Kibu Dennis na Henock Inonga Baka. Alafu kuna mchezo wa ngao ya jamii kule Tanga Mkwakwani, ambao huo mchezo uliisha kwenye dakika 90 nyau nyau, ukaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, Simba akapata ushindi. Ukitoka ushindi huo uliofuatia ndio watano baada ya Gamondi kuanza kazi sasa, baada ya ngao ya jamii kulalamika kwamba hakufungwa ndani ya dakika 90. Kwa baada ya hapo Simba hajapata matokeo, si ndio? Baada ya hapo tunaona tu Yanga akiendelea kupata nini matokeo ya ushindi, hata sare na suluhu hatujaona tena. Kwa hiyo ni Simba alishinda 2-0 mitano ya mwisho, akashinda ngao ya jamii kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, Yanga akashinda 5, afu kuna 2-1, kuna 1-0. Kwa hiyo michezo mitano ya mwisho Simba akashinda 2, Yanga akashinda mitatu. So tunaenda ukisema ni underdog kwa sababu ya mlengwa huo. Hiyo kigezo cha pili. Kigezo cha tatu, nani ana performance general kubwa kuliko mwenzie? Yes. Ukiangalia Simba kwa ligi ya msimu huu ameanza vizuri. Yes, amepata sare dhidi ya Coastal Union, lakini unamweka daraja gani Coastal Union msimu huu? Coastal Union msimu uliotamatika 23-24 ni top 4 ambaye alienda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na Simba alikuwepo michuano hiyo, lakini Coastal Union hakufanikiwa kuendelea. Simba amevuka kwenda hatua ya makundi, si ndio? So tunaamini kwamba Simba naye msimu huu sio mnyonge. Nikiweka mzani wangu underdog unajua ni zaidi ya 70 to 30%. Underdog, ukitafsiri underdog ni asilimia 70 plus kwa 30, yani asilimia 70 80 kwenda huko ndio hiyo underdog.
Underdog.
Lakini kama unapata 50-50 hiyo sio underdog, 60-40 sio underdog. Na huu mchezo ukiachana tu na kwamba nauweka kwenye 40 to 60, lakini pia nauweka ni dabi. Kwa hiyo nikija nikiupa thamani ya dabi, nikiupa thamani ya dabi nauweka 50-50.
Ya dabi.
Yes, lakini nikiweka Current form, performance, head to head, mafanikio ya timu na timu, mchezaji kwa mchezaji, numbers, mafanikio ya ubingwa, yes, nitaiweka 60 to 40. Nampa Yanga kwa sababu katika michezo mitano Yanga ameshinda mitatu, Simba amepata ushindi michezo hii miwili. Yes, pengine sio ndani ya dakika 90, lakini ushindi ni ushindi tu, kwa sababu tena ulimpa ngao ya jamii Simba, kwa lazima uheshimu hiyo. Yeah. Kwa kwenye kimchezo mafanikio numbers 60 to 40 Yanga nampa, lakini nikiweka dabi naweka 50-50.
Yanga ina wachezaji wengi ambao wamecheza dabi, lakini pia kwenye huo ushindi wa mara mbili mfululizo katika msimu uliopita na msimu huu wachezaji hao walikuwepo. Kikosi cha Simba wachezaji wengi hawajaweza kuwa na ile tempa ya dabi, wachache ambao wapo. Pengine Yanga watapata faida ya kuwa na wachezaji wengi ambao wamezicheza hizi dabi.
Ndio hiyo tunayozungumza sasa, 60 to 40, experience, exposure, confidence, ubora mmoja mmoja mchezaji, mafanikio binafsi ya mchezaji. Kwa sababu hapo humo ndani kwa Yanga kuna ma MVP mpaka kina Clatous Chota Chama, humo ndani kina Dube ambaye Dube kwa dhidi ya Simba tunafahamu wanavyowafanyaga. So ndio maana nikasema kwa mchezaji mmoja mmoja, mafanikio as a team, current form, mafanikio kama klabu, head to head, naipa 60 to 40 Yanga kushinda, asilimia 60 kwa 40. Lakini nikiipa sasa heshima dabi, yani issue ya dabi, unaona nilitoleaga mfano last week, mchezo wa Manchester City na Manchester United. Mafanikio yote na numbers walizonazo Man City, bado Man City anateseka tu anapokutana na Manchester United. Tumeona hata Ole Gunnar Solskjaer, Erik ten Hag wanapata matokeo dhidi ya Pep Guardiola. Heshima ya dabi, yani ile dabi ile ina heshima yake, ina ukubwa wake, tension kuanzia kwenye uongozi, serikali yenyewe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ni mchezo mkubwa sana, unatikisa nchi. Kuna baadhi ya vitu vinasimama hiyo siku. Yeah, so to me kwa sababu ya dabi 50-50, lakini kwa sababu ya uwezo Yanga na asilimia 60 kwa 40 na nafasi ya numbers na vile vitu kupata ushindi wa mchezo huu. Yeah.
Kuna kauli ya Ateba ambayo yeye alisema anatamani sana kuweza kuwafunga Yanga, lakini pia anaamini kwamba kwenye huo mchezo ataenda kuwafunga. Kauli kama hizi za wachezaji kuongea before game nadhani zinaenda kuongeza hamasa, au upande wa pili wapinzani wataenda kumchukulia na kuwekea mipango mikakati kuona kwamba wanazuia kile ambacho ameweza kuahidi.
No, chachu hiyo ni chachu. Huu ni mchezo wa watani wa jadi. Umeelewa? Kama neno ni utani wa jadi, maana yake maneno pia trashes na nini vipo, sio kwenye football tu, michezo mingi tu kuambizana kwamba naahidi hivi itakuwa hivi, vitu vya kawaida. Ngasa aliwahi ahidi kuhusiana na Simba na akawafunga. Amewahi fanya hivyo Paul Di Canio robo finali ya mechi za FA dhidi ya Manchester United na akawafunga Manchester United. So vitu kama hivyo vipo, yani kuongea, kujinadi, kujipa moyo. Unajua Ateba ana muhali wa kiushindi, ana muhali wa kiushindani. Nilizungumza hii hata mechi goli aliyofunga dhidi ya Azam. Yes, pass was brilliant, lakini uwezo wa Ateba binafsi wa kiushindani inawezekana sio mahiri sana kumzidi Mukwala, lakini ana muhali wa kushinda, yani ana muhali wa kiushindani. Hiyo inampa nguvu sana. Unaenda kukutana na beki ambao backline ambayo ni very strong. Yanga wana backline ngumu sana sana sana, kwa sababu ndio ambayo imeconcede kwa miaka mitatu mfululizo magoli machache zaidi kwenye ligi yetu hapa Bongo, sio? Unanielewa vizuri? Na hii limeenda mpaka kwenye qualify zote hizi zilizofanyika msimu huu, Yanga hajaruhusu goli hatua za kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa, sio? Unanielewa? So mimi sisemi kwamba haiwezekani Ateba kushinda, anaweza akafunga goli. Mabeki wa Simba wataweza kuwazuia safu ya ushambuliaji na viungo vya Yanga kuto kupata goli.
Hilo ni
Umenelewa? Numbers zitawakataa Simba. Numbers zitawakataa Simba. Hem, tuangalie eneo la ushambuliaji la Yanga. Wana Khalid Aucho, tunaanzia ni kiungo kwenda kule. Khalid Aucho sio mara ya kwanza kutoa assist dhidi ya Simba, hadi Gwede aliwafunga Simba kwa assist ya Aucho,
tunakumbuka hii.
inakumbukwa hiyo eh? Haya, twende kwa Max, amewafunga Simba na kuassist dhidi ya Simba tangu amefika, yani Simba kwao sio issue. Mara ya mwisho amefunga goli la ngao ya jamii.
Sasa
Prince Mpumelelo Dube sio jana, sio juzi, si yani yeye big match player.
sio Yanga sio Azam.
Mzize kawafunga Simba Umeelewa vizuri? No, Mzize hajawahi kuwafunga Simba. Mzize amewahi assist against Simba mara mbili kwenye zile tano. Tunakumbuka vizuri?
Yeah.
Aliassist mara mbili kwenye zile goli tano. Kwa tayari maana yake ana mchango dhidi ya Simba. Tumzungumze Musonda, amewafunga Simba hajawafunga? Piga weda moja hatari sana katika zile chuma tano. Pacome sio tu kuwafunga kwa penati, lakini kuwanyanyasa mpaka Uchama alikuwa akinyanyaswa na Pacome. Azizi ndo tutazungumza maneno hapa tutakufuru. So Mudathiri kasha assist dhidi ya Simba. So wana safu ambayo kama unavyodai experience always, na wachezaji wa hizi mechi kubwa unapoona na nafasi ya kuperform mara nyingi kwenye hiyo michezo, huwa makocha wenye akili wana tabia ya kuwatumia kwenye hiyo michezo mikubwa, kwa sababu wanaamini ana hiyo confidence, kashazoea, anajua pa kupita kwa kupenya. So kwangu mimi
Kuna
naamini mchezo utakuwa mzuri. Kwa nini? Hawa wana njaa, wanahitaji kufuta huo ufalme,
ufalme.
wana timu ambayo inaendelea kuimarika, na hii inaweza ikawa ni starting point yao ya kurejesha makali yao, kwamba wanaamini ukimbonda Yanga ambaye ndio bora kwa sasa Afrika Mashariki kwa sasa kwa miaka mitatu mfululizo, umeelewa eh? Ukimbonda Yanga maana yake ni rahisi kuwa na confidence timu yoyote kuiona kwamba unaweza kuipiga.
Yeah. Pia morali nje ya uwanja itaamka.
Inakuwa yes, mashabiki, uongozi, ni nafasi sasa. Hata unajua vitu vikienda vizuri smooth, hata maugomvi ugomvi na shida shida kwenye maneno maneno yanapungua. Nadhani ulimsikia tajiri yao wenyewe mara ya mwisho, tuacheni fitna, tuacheni nini.
Yeah.
Sasa hizo fitna, kama tajiri mwenye fedha ambaye ni rais wa heshima, mwenyekiti wa bodi na ndo anatoa fedha mwenyewe anakwambia kuna fitna, vipi wewe ukatae kwamba Simba hakuna fitna? Sio, unanielewa? Kwa ukipata ushindi dhidi ya timu bora inakupa ile hali ya kuona kwamba sasa okay, inawezekana kutoka hapa kusogea pahala kwingine. Yes.
JUSTINE KESY, ipi itakuwa story? Ni Simba kumfunga Yanga au Yanga kuendelea kumfunga Simba?
Maumivu makali yatakuwa ni kwamba basi Yanga imeshindikana kama atapata ushindi mnono dhidi ya Simba. Yanga imeshindikana. Kauli ya kwanza itakuwa ni hiyo. Lakini kama Simba atapata ushindi sasa, maswali yataanza kuwa mengi. Yanga wameanza kuchoka au Simba imeimarika zaidi au inakuja itaenda kuwa wapi? Kwa sababu bado haijaungana vizuri. Maanake kama utapata ushindi dhidi ya Yanga na trend alionayo ya matokeo, ukiachana na sare aliyoipata dhidi ya Coastal Union kudondosha alama mbili kwenye ligi kuu mchezo uliopita, naamini wakipata ushindi wowote dhidi ya Yanga, kuna maneno yataongeleka mengi sana mitandaoni. Itakuwa story kubwa sana sana, story kubwa sana Simba akipata ushindi dhidi ya Yanga sasa hivi. Kwanza atakuwa amefuta ufalme ambao ulikuwa unaendelea. Pili, itaaminisha kwamba sasa kweli kocha Fadlu ni mtu na usajili uliofanyika sasa hivi ni mahiri. Yes.
Ukitazama Simba na Yanga ni sehemu gani kwenye mchezo unaona hapa, yes, hapa kutakuwa na bato kali?
Eneo la kati alinitishi sana kwa sababu Simba wana wachezaji wengi wazuri, wamesajili wengi wazuri wengi eneo la kati, lakini bado chemistry. Yani hainiambii kwamba lazima kuna mtu atacheza ukimwacha Bruno I mean Fernandes, Debra peke yake. Debra ndo ananionyesha kwamba ana uhakika wa kuanza 100%. Bado wengine haijaniambia kuna ulazima wa kuanzishwa. Sijui ataanza Kagoma, sijui Aweso atapata nafasi, au sijui yule mwingine nani yule namba Okejepha. I'm not sure. I'm not sure. Lakini Ahoua yes, kwa sababu ya numbers atakuwa pale. Ahoua yes, ana nafasi hiyo, lakini Ahoua nikiangalia na backline ya Yanga na upole wake ule kuna mtihani, lakini Yanga kama Yanga, Yanga kama Yanga wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri sana sana eneo la kati.
Kama
Wamecheza kwa muda mrefu, mwaka wa tatu unaenda, afu Aucho unaenda mwaka wa nne. Yaani unajua Mudathiri kamkuta Aucho pale, lakini Mudathiri anaijua ligi kuliko Aucho. Nianze tena. Mudathiri amemkuta Aucho Yanga. Mudathiri amemkuta, I mean, Mkude amemkuta Aucho Yanga. Ila hawa wanaijua ligi kuliko Aucho. Uone faida hiyo. Wana mabeki wakati ambao wanaifahamu zaidi ligi na ni faida kwao. Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
So kuna advantage kubwa sana kwa klabu ya Yanga kufanya vizuri eneo la kati. Kuna nafasi kubwa kwa sababu ya talents ambazo wamesajili Simba kwenda kuchallenge eneo la kati la Yanga. Lakini alitoi nafasi kusema kwamba Simba wataenda kuwatawala Yanga kati. No way, no way. Bado Yani waendelee kutengeneza chemistry, waendelee kocha Fadlu kugundua wapi kuna mapungufu. Anatakiwa sasa aanze kuamini kwamba hiki ndio kikosi changu. Kuna maeneo ambayo ni very sensitive kwenye soka, eneo la mabeki wa kati, yani sio la kulichezea chezea sana, umeelewa eh?
Yeah.
Na una na kipa wao, yani hili ni eneo ambalo linahitaji mawasiliano makubwa sana katika eneo la kulinda, kuumiliki mpira na kujua timu inaanzaje kutoka nyuma. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo very sensitive, lakini eneo la kati ambalo lina uchukua mpira sasa kutoka eneo la ulinzi kuunganisha na eneo la ushambuliaji ni eneo ambalo kocha anatakiwa atulie kweli. Namba 6 na namba 8, nakupa siri moja. Casemiro, Luka Modric pamoja na Toni Kroos wamecheza kwa miaka 6 mfululizo eneo la kati. 6 years consecutive, makombe matano ya Ulaya. So, do you understand, eh?
Yes.
Yes, nakwambia kuna Ambrosini, Pirlo, Seedorf, Kaká. Hawa wamecheza pale AC Milan na Carlo Ancelotti miaka 5 mfululizo, makombe mawili ya Ulaya.
JUSTINE KESY, ukiangalia kwenye hizi dabi tatu za mwisho ilianza 5-1, ikaja 2-1, ikaja 1-0.
Yes.
Pengine tutegemee kwenye mchezo hapo kesho utakuwa na magoli mengi au kutakuwa na
Mchezo very tactical, very tactical, discipline ya hali ya juu kwa sababu ya fomu ambayo ameanza nayo Simba. Kocha Gamondi is very smart, very smart. Kwa nini nakwambia hivyo? Angalia mechi ya Ngao ya Jamii ilinipa picture kwamba Gamondi ni mjanja kiasi gani. Watu wengi walienda na notion kwamba kuna ushindi na magoli mengi, lakini Gamondi kaenda nataka nifike fainali. Gamondi kaenda nataka nifike fainali. Fadlu ameenda kwamba niwajue Yanga nitafute ushindi. Kwa kila mtu ana akili, ni very smart coaches ambao Simba na Yanga wanao safari hii, ambao hawakubahatika ni Azam ambayo inajulikana wanatafuta nini. Mimi kwangu Bruno Ferri, benchi la ufundi la Bruno Ferri na Dabo kuliondoa ilikuwa ni mistake ya hali ya juu sana. Big mistake ya hali ya juu mno kuwaondoa wale makocha wawili. Kwa nini? Vibali alivyokuwa navyo Bruno Ferri vilikuwa vinamfanya yeye awechukue tuzo ile ya kocha bora. Mara tatu unajua benchi la ufundi la Azam limechukua kocha bora msimu uliopita. Sasa makocha hao unawaachaje? Kwa sababu ya kupoteza Ngao ya Jamii? Kwa sababu ya kutolewa klabu bingwa? No way. Nabi alitolewa klabu bingwa. Yanga waliongea almost wamfukuze. Nabi alitolewa.
Alimanusura.
Yes, alikuwa afukuzwe, lakini Yanga wali opt kubakia naye. At the end kaacha nini? Si umeona cream ambayo Gamondi anainywa tu nywi nywi kama juisi vile. Of course, yeah.
Kashasafishiwa njia.
Unaongeza vitu vichache vichache tu. Yanga wakiwa wanaendelea kuboresha timu na kuongeza ubora, Simba wanaendelea kujenga. Unaona hii tatizo kwa miaka mitatu minne, Azam ndio wameanza hiyo issue sasa, kwa sababu wanakwambia bora ubadilishe wachezaji uache benchi la ufundi, ubadilishe wachezaji uache benchi la ufundi.
Bora. Lakini JUSTINE KESY kwenye hizi dabi huwa haimwachi, lazima iondoke na mtu. Kama sio kocha basi kuna kiongozi ataondoka.
Ni muda sasa, nadhani tunajua Ankali Ngungu ndo mida yake hii. Hii ndo mida ya Ngungu kuongeleka. Hii ndo mida ya afisa habari. Of course sema tu kwa sababu ameteka crowd kubwa sana, anakubalika mpaka na baadhi ya mashabiki wa Yanga kwa kile ambacho anakifanya Ahmed Ally. Yes, very smart kid, very smart boy, very smart person. Yani unaona nimeweka hivi vitu vyote. Nimeweka kid kwa sababu ni mdogo wangu na namuona wakati anakuwa.
Yeah.
Nimemweka boy kwa sababu bado ni kijana na anaendelea kukua. Nimemweka person kwa sababu ana utu mkubwa sana. Sio tu kwa kwenye mpira, anajua kuishi na watu wa aina zote. Kero yes anazo kwa sababu ni kazi yake kuiongelea na kulinda brand ya Simba, lakini haimsimamishi yeye kuwa na utu wake na kupenda soka na kuchangamsha wanasoka. Yes.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, ni pengine tutegemee kuona zile kelele za ushirikina kwa sababu dabi zinakuwaga na mambo mengi nje na ndani ya uwanja.
Safari hii mwenye kuamini hilo abakie nalo chumbani. Kwa fedha ambazo zinawekwa kwa ubora ambao tulionao. Hivyo nakuambia Pacome pale kunahitaji ushirikina.
Hizi dabi wanasemaga dabi haina mwenyewe, lakini pia na mambo mengi.
Sawa, sijakataa. Nakuuliza wewe Kamara, kunahitaji ushirikina? Si jezi ilichukuliwa juzi hapa. Unahitaji ushirikina pale? Kwa ubora wa Kamara au Che Malone Fondoh au Shabalala.
Hauhitaji.
Lakini Shabalala atakuwa amerogwa na watu wangapi mpaka sasa? Lakini yuko wapi?
Ana ubora bwana. Wewe endelea kuweka fedha, endelea kuamini project yako, endelea kusisitiza timu yako iwe na misimamo, endelea kusimamia kwenye njia zako, kila kitu kinawezekana. Yanga waliona, wali learn something from Simba, lakini wakachukua yale mapungufu wakayaweka sawa, wakaweka safu ya uongozi ambayo iko mahiri, na leo wanakunywa juice, wanakunywa juice. Yanga na kueleza wanakunywa juice, na sehemu ambapo walipatia, nakwambia Yanga ni wakati Nabi anakaribia kuondoka au anaondoka, kuleta mtu ambaye angeweza kuendeleza lile jaramba. Pale ndo alikuwa anaenda kukatika Yanga. Yaani pale tu Engineer Hersi Said ndo alipopatia. Wakati anaondoka Nabi na walipompata nani? Gamondi. Pale tu. Pale tu. Leo hii tunasahau kwamba yani Nabi alikuwa kiboko.
Yaani Nabi sio story tena.
Yaani tumesahau Profesa Nabi, yani kweli tumesahau mambo anayofanya Gamondi. Yani pale tu ndo engineer pale unampa salute. Yes.
Mwisho kabisa, unadhani ni tahadhari gani mashabiki, lakini pia hizi timu ambazo zinaingia, tunajua dabi na inabeba emotion kubwa, lakini pia
Story of my life ndo maeneo ambayo nayapenda kuzungumza na jamii. Wote ni wadau na wapenzi wa soka. Sisi ni Watanzania. Tena tuna upendo wa hali ya juu ambao tumefundishwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. 14 Oktoba 1999 ndio tulimpoteza, miaka 25 iliyofanyaje iliyopita. Na hii wiki tuna siku 5 tu ndo tunaenda toka afariki yeye, miaka 25 tunaenda kukutana wadau wa soka pale Benjamin Stadium, Simba dhidi ya Yanga, si ndivyo? Twende na matokeo yatakayotokea uwanjani. Tuachane na wanasema matarajio, expectation, si ndio?
Yeah, matarajio.
Ambayo ya kupitiliza, si ndio? Tuachane nayo. Tuende na matokeo yatakayotokea pale uwanjani. Kila mtu anafahamu kikosi chake. Yes, utani wa jadi upo. Ahidi kwa kiwango ambacho unajua kabisa huu ni utani wa soka. Ahidi kwa kiwango cha utani wa kujua hiki ni kiwango cha soka. Mimi nimewahi ahidiwa wakati Simba iko kwenye form 5 years consecutive, miaka 4 wakabeba ubingwa. We got minne mitano,
Yeah. Miaka kama 4.
minne minne, lakini mitano ya form. Sawa eh?
Yeah.
Mimi niliwahi kuamini project ambayo ilikuwepo pale Simba. Ilinichelewa kuamini wakati Senzo anakuja akachora mchoro, nikaa nauona jinsi ambavyo unakwenda. Mimi napenda vitu vizuri tu, na nilikuwa na support Simba kwa 100% kule nilipokuwepo. We good. Wakati huo mshikaji wangu ni mshabiki sasa ndo wa Yanga. Mimi naamini project, yani soka, yeye anaamini club. Jimmy Kindoki. Hivi naongea yuko Marekani. Jimmy Kindoki aliniwekea mke, mimi nikaweka mshahara wangu wa kile kituo nilichokuwepo.
Ah, wewe.
Yes, na kwa HR tukaandikishiana. Mshahara wangu wote wa mwezi ule, yeye mke. Na mkewe mimi namheshimu sababu Jimmy mimi ndo leo niingiza kwenye hii tasnia. Kwa hiyo ni homeboy. Kwa hiyo mimi alikuwa anisumbui pa kumpata. Ningemchukua kazini kwao au ukweni. Napajua kote kwa sababu mkewe mshikaji wangu vile vile. So kilichofanyika, nilimwambia Jimmy, kwa sasa Simba ambavyo ilivyo, you can't stop them. You can't. Meddie Kagere, bonge la jiwe imo ndani. Umeelewa vizuri eh? Walifungwa Yanga. Jimmy aligaragara pale Benjamin Stadium, kaenda mpaka kwa mama yake, mama ya Aisha, nikamwambia mama, mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo lakini hela sasa, kwa sababu mimi nilikuwa nimeagiza hela, ningeitoa, mke siwezi kumchukua. Kwa anipe kiwango cha fedha kama changu nachochukulia mimi mshahara. Kwa hiyo Jimmy akaja ofisini akanilipa. Nikamwachia mke.
Ukutaka kumsamehe.
Yes, no, hela siwezi kusema. Mimi ningetoa, na angeshinda yeye ningetoa hela, lakini mke siwezi kumchukua kwa gharama yake, anipe ile ile fedha ambayo mimi nitakiwa nitoe. Sasa mke na fedha kipi kikubwa? Kwa akanipa fedha yangu tukayamaliza, na utaamini fedha hiyo hiyo nikamwambia nusu kwa nusu, kwa sababu sisi kwanza tumetengeneza tension, tumetengeneza awareness, tumesaidia huu mchezo kutengeneza watu kufuatilia.
Pia mvuto.
Yes, ndio balozi ambao mnatakiwa muufanye. Fanyeni vitu ambavyo vitawafurahisha watu, vitaacha alama. Jimmy kuanzia pale ndio ikawa tuchomoke tena, tutoke vipi? Kuanzia pale. Yes, na ilikuwa real kabisa. So tufanye mpira, tupende mpira, tusapotiane wote, kwa sababu wote sisi ni wapenzi wa mpira. Hizi club zimeufuata mpira, lakini cha ajabu sisi tunataka mpira ufuate hizi club. No, hizi club ziko ndani ya mpira wa miguu. Mpira wa miguu ulianza, alafu ndio hizi club zikafanyaje? Zikafuata. Najua kila mtu ana hisia zake, hata mimi na hisia zangu za ushirika ya Moshi, lakini tupende kwa kiasi, Tukajazane Benjamin, tushabikie mpira, alafu matokeo yatakayotokea pale tukubaliane, tucheke, tutaniane, turudi majumbani mwenu. Nawapenda sana, ndio maana naendelea kukusanya hii wanasema chakula, maudhui content kwa ajili yenu. Mbarikiwe sana.
Just in case tuweke nukta na hili. Pengine tutegemee kuona msimamo wa ligi tofauti mara baada ya dabi hii.
Nilikwambia baada ya hapa kama Simba atapata matokeo, hakuna atakayemgusa. Watakuwa na kazi sana Yanga mzunguko wa pili. Lakini Yanga akapata matokeo, wameshindikana.
Shukrani sana.
Mbarikiwe sana.